Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Bwana, ni kwamba kamera yetu mwandishi siku hii ya leo imeweza kumulikia kunako viunga vya Young Africans, ambapo kama unavyojua Yanga bwana imeweza kushinda ama kuipiga CR Belouizdad magoli 4-0, kitu ambacho watu wengi walikuwa hawakikitarajii, ama unaweza ukasema kwamba hawajadhania watu wengi kuweza kudhani kwamba Young Africans inaweza ikaipiga CR Belouizdad magoli hayo 4-0. Huenda ingewafunga, lakini watu walikuwa wameshapiga maximum kama si draw, basi watapigana labda watawapiga goli moja, imezidi sana mbili na vitu kama hivyo. Lakini imewashangaza wengi sana kuona kwamba Yanga imemtundika mtu bao 4-0. Almanusura waweze kupigwa goli 5 na zaidi. Na hicho ndicho ambacho mastaa wa Yanga sasa wamezidi kuishika CAF kila kona, huku Simba bwana mambo yakiwa bado hali ni tete. Sasa kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi, ambatana nami mwanzo hadi mwisho niweze kuletea undani wa taarifa hii. Sasa moja kwa moja bwana, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba kamera yetu mwandishi imemulika kunako jangwa ama jangwani huko Young Africans, ni kwamba shirikisho la soka barani Afrika hili si jingine ni CAF limetoa orodha ya wachezaji 11 wanaounda kikosi cha kwanza cha wiki cha CAF baada ya kumalizika kwa mzunguko wa 5 wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa hapa barani Afrika. Kwenye kikosi hicho wananchi Yanga wameingiza wachezaji watatu ambao ni beki Kouassi Attohoula Yao, kiungo Stephane Aziz Ki na mshambuliaji Kennedy Musonda, wakati watani zao Simba Sports wakiwa hawajaingiza hata mchezaji mmoja. Itakumbukwa kuwa katika mchezo uliopigwa weekend iliyopita Yanga walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 4-0 kutoka kwa CR Belouizdad na kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ya michuano hiyo, wakati wenzao Simba wakitoa sare na ASEC Mimosas na kuwafanya wasubiri mpaka mchezo wa mwisho watakaopiga na Jwaneng Galaxy Jumamosi hii katika dimba la Benjamin William Mkapa. Lakini licha ya nyota watatu wa Yanga wanaounda kikosi cha CAF cha wiki, nyota wengine ni kipa Mustafa Ahmed Abdelaziz, Mohamed Shobeir na wa Al Ahly ya Misri na Gabri Gadarine wa Wydad ya Morocco. Wengine ni Yassine Meriah wa Esperance ya Tunisia, Teboho Mokoena wa Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, Marcelo Allende wa Mamelodi Sundowns pamoja na Glody Likonza wa TP Mazembe ya DRC Congo, Hussein Tika na Yan Medeiros Sase wote wa Esperance de Tunis. Hayo ni majina ambayo yamestajabisha wengi kuona kwamba timu ya wekundu wa Msimbazi yani Simba Sports Club ikiwa haijaingiza hata mchezaji mmoja katika kwenye kikosi hicho, ambapo CAF bwana waliweza kutoa orodha ya wachezaji 11 wanaounda kikosi cha kwanza cha wiki cha CAF, ambapo ni kwa Simba Sports hawajaweza kutoa mchezaji hata mmoja. Nadhani ni kwa sababu pia Simba iliweza kushindwa kuweza kuwafunga ASEC Mimosas na kuweza kutoka suluhu. Huenda kwamba kama ingewafunga ASEC Mimosas na kuweza kujichukulia pointi zake tatu, basi ni matumaini yangu ya kwamba huenda basi kuna wachezaji Aidha ni mmoja ama wawili wangeweza kuingia katika kikosi hicho, lakini wao wanasubiri kuweza kumalizana na Jwaneng Galaxy katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo hapo bwana ndipo Simba inakwenda kuhakikisha kwamba inahitaji kuvuka kwenda robo fainali au inarudi nyumbani. Na kama unavyojua bwana, Simba Sports iliweza kuingiwa na aibu ama kuingizwa na aibu pale ambapo hao hao Jwaneng Galaxy walipokuja hapa jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kuweza kuwafunga Simba Sports na wakawa wanalingana kwa aggregate na Simba ikaweza kutupwa nje. Sasa safari hii Simba wenyewe wamesema hawataki kuweza kurudia makosa tena, hawataki kuweza kurudia makosa ambayo wameyafanya katika kipindi hicho. Kwa hiyo meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi ambaye ni Ahmed Ali naye ameweza kuliongea swala hilo, lakini pia mchezaji Shabalala Mohamed Hussein Zimbwe Junior naye pia aliweza kunukuliwa akiweza kusema kwamba safari hii hawataki waweze ama hayo mambo yaweze kujirudia. Kwa hiyo ni hali ambayo inaonyesha kwamba watahakikisha kwa namna yoyote ile wanakwenda katika hatua ya robo fainali wakiifunga timu ya Jwaneng Galaxy kwa goli nyingi ikiwezekana. Na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo ilikuwa ni katika press conference ambao amewaita waandishi wa habari kwa ajili ya kuweza kuongea nao mawili matatu, lakini yote hiyo ni kwa ajili ya kwenda katika mchezo wao wa mwisho wa Jumamosi dhidi ya Jwaneng Galaxy ambao utapigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo amewaasa mashabiki wa klabu hiyo kuweza kujaa kwa wingi katika dimba hilo la Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kwamba wanapata ushindi mnono, lakini wanakwenda robo fainali kibabe. Ndio maana hata katika bango lao wanasema kwamba hii ni vita ya kisasi, kwamba wanakwenda kulipa kisasi katika dimba la Benjamin William Mkapa. Hii ni kamera ya mwandishi, lakini nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi, endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.